Wanafunzi wanaojiunga na vyuo vikuu nchini wameshauriwa kuangalia fursa za ajira hasa masomo ya sayansi kutokana na uwekezaji mbalimbali kwa sasa kujikita kwenye miundombinu ya viwanda. Hayo yamesemwa jijini Dar es Salaam na mshauri wa wanafunzi kutoka taasisi ya huduma za jamii nchini ya An-Nahli Trust wakati wa utoaji wa zawadi kwa wanafunzi waliofanya vizuri katika matokeo ya kidato cha sita wanaotarajia kujiunga na vyuo mbalimbali.
Neno chuo kikuu amalize kwa tathmini ya utendaji wake. Yaani chuo kikuu tathmini isiwe cheti chake, tathmini iwe ana input ipi katika jamii inayomzunguka. Watu tuna vijana ambao wanapokuja vijana kutoka nje, wao wenyewe understand hawa vijana tunawakuta ndani si wa mchezo. Sasa hawa wenye teknoloji tuliohamisha kutoka nje wakishirikiana na vyuo vikuu vya ndani, vijana waliotoka hapa, mimi nadhani we can move very quick, na ndivyo pia mataifa ya wenzetu yanavyofanya.
Pata zawadi baada ya kufanya vizuri katika mitihani wa kidato cha sita, wamesema watahakikisha wanajituma ili kusaidia jamii kuondokana na changamoto zinazoikabili.
Kule wanaweza wakatangaza nchi yetu kwa kuna vivutio vya utalii viko vingi tu, mlima Kilimanjaro, mbuga za wanyama, mapango, mchoro mapangoni ile kwa mfano, kuna Amboni, kuna Kondoa, kuna sehemu nyingi tu. Yaani wakazana elimu yao na wazidi kuitangaza nchi yetu. Hata kibiashara wanaweza wakaongea na wanyamitaji kule wakaja wakawekeza huko.
Ninashauri kwamba waende wakasome, wasifuate mambo ya nje ambayo yako tofauti. Wao wawe na lengo hili moja la kusoma na kurudi Tanzania kuja kufanya kazi, kutufanyia kazi. Lakini sio kwamba waende kusoma alafu watafute kazi huko huko wabaki huko, hapana. Nashauri warudi wapate ujuzi, maanake kule kweli wanapata ujuzi.